Tukiachana na hayo, mtazamaji, madhehebu ya kidini humu nchini yameshauriwa kuwa mstari wa mbele kuliombea taifa la Kenya dhidi ya masuala ya ufisadi, mgawanyiko wa kisiasa na uongozi mbaya. Wito huu umetolewa na mbunge wa Kaloleni, kaunti ya Kilifi, Gunga Mwinga, wakati alipokuwa akiwahutubia waumini wa dini ya Kikristo wakati wa kufuzu kwa maaskofu 40 baada ya masomo ya miezi mitatu.
Askofu hao wamepandishwa daraja hadi kuwa madaktari, makasisi waliofuzu kupata shahada za diploma zilizofanyika katika maeneo ya Weybridge, Mariakani. Mbunge huyo wa Kaloleni, Gunga Mwinga, amesema kuna haja ya maaskofu hao na waumini wa dini zote humu nchini kuliombea taifa hili kwani linayumbayumba kutokana na masuala ya ufisadi yaliyokithiri.
Nataka nitoe wito kwa kanisa na niseme, jameni, taifa letu la Kenya jinsi tunavyozungumza limeanza kukumbwa na matatizo kadha wa kadha, baadhi ya matatizo yakiwa ni ufisadi katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo, kiwa kama kanisa, jukumu kubwa ambalo unastahili tufanye kwanza ni kuweza kuliombea taifa hili.
Kwa upande wake, kiongozi wa chuo cha dini cha Sirio Theological Bible, Kennedy Wainungu, amesema maaskofu waliofuzu pamoja na makasisi watahakikisha wanaeneza neno la Mungu ipasavyo.
For the service to God, you are honored as an encouragement to carry on the calling of God in your life, to continue winning more souls, and you are honored to bring God the glory. You are honored to build the kingdom of God, and you are honored to take God's people to heaven.
Kabla ya maaskofu pamoja na makasisi kufuzu, wamekuwa wakipokea mafunzo kwa muda wa miezi 3 huko Mariakani kutoka kwa chuo cha Sirio, ambapo walijumuisha maaskofu kutoka kila pande humu nchini. Nikiripotia habari za Mwambao, Pwani TV, naitwa Marion Mbitha.